Katika maisha tunapaswa kuwa kama kucha, haijalishi zinakatwa mara ngapi, lakini haziachi kuota. Maisha ni matamu lakini ni mafupi. Utamu wake huzidi pale anapokupa changamoto, halafu ukazigeuza kuwa fursa badala ya kuzikimbia. Kuzikimbia changamoto ni kukimbia mapambano, maana maisha ni mapambano zaidi ya jeshi. Mapambano ni uhai. Hata kifaranga ili kiweze kutoka kwenye yai ni lazima kipambane mpaka yai lipasuke. Vizuizi viko vingi, lakini ni mwiko kukata tamaa. Hata kucha zinaporefuka, hatukati vidole, tunakata kucha. Maisha yakikupa limau, tengeneza juisi ya limau kunywa. Unapofukuzwa kazi usijiue, tengeneza ajira, uajiri wengine, kisha na wewe wafukuze, nao watengeneze ajira, kwa sababu maisha ni mduara. Unatakiwa kuzifahamu changamoto na kuzitafutia majibu sahihi, kwa sababu hakuna barabara isiyo na kona kona. Utamu wa mua ni fundo. Hivi mkulima naye akikata tamaa, si tutakufa njaa? Hebu tuwe kama mkulima, pamoja na kudhulumiwa, bado hajaacha kwenye shambani. Pamoja na mvua kuharibu mazao yake, lakini mwaka uliofuata hakuzila kilimo. Maisha ni kama kuendesha baskeli. Ili upate balansi ni lazima uendelee kupiga pedeli. Ukiacha kupiga pedeli, baskeli haiendi na wewe utaanguka. Ukiacha kupambana maishani, utakufa katika umri mdogo na historia yako kuwa fupi mno, kwamba marehemu alizaliwa, akakua, akazurura, akafa. Acha hofu katika maisha, songa mbele, kwa maana hofu haikusaidii kitu chochote zaidi ya kukuibia furaha ya moyo. Mambo yako yanapokuendea vibaya, usiende nayo. Weka breki kabla ya kukata tamaa, kisha jaribu tena. Ladha ya maisha haipo katika kutokuanguka, bali ipo katika kuamka katika kila tuangukapo. Ukianguka mara moja, inuka mara 10. Ili uweze kufanikiwa maishani, mategemeo yako katika kufanikiwa yawe ni makubwa kuliko mategemeo ya kushindwa. Kushindwa ni fursa ya kuanza tena, lakini katika nguvu mpya na kasi mpya. Kukata tamaa ni mwisho wa matumaini. Tusikate tamaa, tuwe na matumaini. Matumaini hayamuui mtu yoyote. Mambo mazuri hutokea pale unapokuwa mbali na mawazo mabaya. Chunga sana mawazo yako pale unapokuwa mwenyewe. Ukichoka safari, badili viatu, usikate miguu. Kukata tamaa maishani ni sawa na kujikata miguu. Tusizidiwe akili na mti. Mti unapoishiwa maji haukati mizizi yake, bali unapukutisha majani yake. Moto huteketeza nyasi, lakini hauchomi mizizi ya nyasi. Kama kichwa chako bado kipo, usikate tamaa, kitumie. Changamoto za umaskini ulizonazo zisikulemee, zione kama nundu ya ng'ombe. Changamoto zikusaidia kuona mbele kama teke la adui mgongoni, maana hukupunguzia urefu wa safari hii.